Nini ambacho unakitarajia na wewe kwa washambuliaji wenu hao?
Usiseme wapya tu. Watu wanaitaka Simba yao sasa imekamilika. Ishatoka kujichua Zanzibar, iko vizuri kabisa imekuja. Lakini hiyo wapya nayo kinogezo. Hiyo wapya yani kama pilau unaweka na pilipili. Kwa sababu si unajua kuna paa Omar Jobe watu wanataka wamuone, lakini kuna Fredi Funga Funga. Watu wote tunataka tuje kuona vitu vyao pale. Hawa hawacheki na paka hao. Hawacheki na paka yoyote.
Hata mechi ndogo MZARAMO.
Yani mtu anayotakiwa kufunga anatakiwa kufunga mechi yoyote. Hata ukicheza na kuku we funga tu. Kwa hiyo watu wanakuja kumuona Pa Omar Jobe, lakini kumwangalia Fredi Funga Funga.
Nani aanze sasa kati ya hao wawili?
Unaweza ukaweka wote 9 na 10. Ina maana pale unakuwa unaokota mpira kwenye nyavu kila dakika, kwa sababu huku nyuma huku na hapa ndani wala hakuna shida. Najua nyewe wenyewe mnajua. Ndani pale
Haijalishi Inonga hayupo.
Simba imekuwa kikosi kipana. Unajua kuna watu wa Vimvinywila Magwiti. Jana nimemsikia mtu mmoja wa Mvimvinywila Magwiti anaongea, oh, Simba wamepeleka full squad kikosi hicho hicho tu. Jamani, Zanzibar si tulikuwa tunaona leo anacheza Mwenda, kesho anacheza kama kesho hivi na hivi, wote mchanganyiko pale ndani, kwa sababu Simba sasa hivi unachagua wewe tukupangie nani. We unataka Simba ya beki acheze Hussein Kazi, lakini unachagua Simba acheze Inonga Baka, lakini unachagua Simba acheze Kennedy Juma, unachagua Simba ya beki acheze Inonga, na ndani vile vile unataka ya Baba Kasa au unayataka ya Fabrice Luamba, unaitaka ya Muzamiru Yasini au unaitaka ya Kanuti. Wewe ndio unasema unataka Simba gani. Kwa hiyo ina maana burudani ya wanasimba iko vizuri kabisa. Na katika kesho matawi ya Simba, baadhi ya matawi yataondoka kwa kishindo kuelekea Kigoma. Na kama unavyojua Simba tukiwa tunaondoka mikoani hatunaga jambo dogo. Ukiangalia wenzetu wa Mvimvinyula Magwiti unaweza kuona gari moja mbili wanakwenda wanapatana kule
Wamepata jina jipya jamani.
Maloli.
basi. Lakini Simba utaona, utaangalia kamati ya Lombaya safari, Wekundu wa Temino safari, Simba High Classic safari, Shabani Mpira Pesa safari. Yani kila mtu anakwenda, kila mtu wazo hili kina Mgalilaya safari. Yani unaona kila kokote, lakini unaona kabisa kwenye Simba nani group la Simba Unique na wanatoa gari. Sasa ina maana kila gari inatoa, ndio maana tunakwenda wengi na zaidi ya wengine. Unaona kama kamati ya Lombaya na Wekundu wa Temino waga wanatoa gari tatu, gari mbili, gari tatu, gari mbili. Nyewe wenyewe mnapandaga mnaona. Kwa hiyo likiwa jambo la Simba, wana Simba wote inatakiwa tujitoe kwa wingi na kwenda ndio mapenzi yetu yalipo. Twende kwingine tukafanye nini?
MZARAMO, jana watani wenu wa jadi walishinda goli 5. Wevu wenu hasa leo mnatamani kuona Simba ikishinda goli ngapi?
Sisi kwenye mpira matokeo yoyote sawa. Matokeo yoyote sawa, kwa sababu ukiniambia goli 5 labda nikuulize, mechi ya ufunguzi Zanzibar walimfunga Jamhuri goli 5. Alafu wakaenda wapi? Je, Jamhuri yeye akafanyaje?
Endelea.
Aka
Senegali, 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 Senegali.
5 zilikuwepo. Kwa hiyo zile 5 za mipango akachube akachube si tumezizoea. Umeelewa? Zile 5 za akachube, kwa sababu alishinda 5 na Jamhuri. Tukategemea hivi, akaja akachezea 3 ujue. King Abdalla Shibobu Nyamidevu akawabidua pale bidu bidu na midevu yake, au sio?
Bye bye.
Lakini wale wale walicheza na Jamhuri, uliona mechi ilivyokuwa. Kwa hiyo ina maana ukiangalia hizo sisi wala hatu, sisi tunachokitakiwa ni kupata ushindi, na inshallah tunapata ushindi mzuri, wala hatuna wasiwasi. Kila mwana Simba leo anakuja wakihakikisha kwamba hapa wote unaona muda bado, lakini muda tayari wanataka kumwangalia Omar Jobe, lakini wanataka kumwangalia Fredi Funga Funga anakuja kufanya mambo. Na alafu nikwambieni kitu kimoja, jana kabla ya chochote mliona kuna kitu kinasambaa, mechi ya kirafiki saa 10. Ile mechi ipo imekataliwa baada ya watu kupiga kelele, tuliona inasambaa. Kwa hiyo akiwa ndo maana wanasemaga watu hawataki uwanja huu. Kwa nini iwe Simba tu anapocheza wanaingiza?
Lakini wamesema watacheza kwenye uwanja ule uwanja wa kwao mazoezi.
Watacheza uwanja mwingine
Wamesema lini?
Yale yale yale.
Yale yale, hiyo hiyo ya Dula kumwita Abdalla.
Sasa
Dula ukimwita Abdalla ndio hiyo hiyo.
kufanya sherehe msibani, hii nyumba inao kitu gani? Inao msiba, alafu eti nyumba mbili tofauti tuko pembe.
Msiba afu wewe hapa unafanya sherehe. Msiba uko pale ule.
Kweli kweli kweli, mathalan kweli.
Lazima msikilizane jambo moja. Tunafanya kitu gani kimoja?
Huku vidole juu, huku palapanda.
Mechi ya Power Dynamo kama unakumbuka.
Walifanya mazoezi uwanja ule ule ambayo Kafu unacheza mechi ya kimataifa. Taratibu gani hizi? Ndio maana wana Simba wanakuambia huu uwanja hatuutaki.
Sasa mnafanyaje sasa Mzaramo kwa hali hiyo, mnafanyaje? Mnafanyaje kwa hali hiyo ya uwanja inavyowatesa nyie wana?
Wala si hatuna shida. Tunatafuta mwingine na tutapata na tutaenda kufanya vizuri, lakini kiu ya mashabiki wote inatakiwa twende kwa watu wenye Simba yao Zanzibar ya Anko
Mnatamani wewe uwanja.
Yes.
Tunasikia bwana uwanja.
Sau kwa Jabu Hamisi Engineer.
Tunasikia uwanja utakuwa ni Mwanza kule ambao mtakuwa.
Hiyo wewe unasikia. Kusikia unaweza hata ukasikia ukaota tu, kesho utapata hela, hiyo hela umeipata. Kwa hiyo hilo la kusikia tusifanye.
Lakini unafaa.
Sema wamesema Mwanza. Ehe, hiyo ndo kauli. Lakini ukiambiwa tumesikia, hiyo ya kusikia hatuitaki.
MZARAMO, cha kumalizia kwako, swahibu wako na swahibu wenu wana Simba Ahmed Ali alizungumza muda mrefu hamkuiona Simba na mkaingia maradhi, mnatamani kuiona Simba. Leo ni kitu gani special mmewaandalia mashabiki wenzenu wa klabu ya Simba mkiwa kama mashabiki vinara?
Unajua Simba kama hujaiona hata siku 5 6 unaumwa. Siku 5 au 6 unaumwa, unatamani uione. Tumetoka Zanzibar tulikuwa nayo tunaiona. Sasa ile burudani tulitaka iendelee. Sasa ikastop. Sasa leo ni ufunguzi rasmi wa kwenda kuiona burudani yetu, Simba yetu inacheza. Kwa hiyo ina maana watu wote leo masikio yako hapa, macho yako hapa. Salimu Abdalla Mahana, Oman Air. Leo saa hizi natoka hivi ananiambia mimi ndo naingia kwenye TV sasa hivi kusikilizia. Nikamwambia usiwe na wasiwasi. Umeona? Kwa hiyo wote ndio hivyo. Kwa hiyo hata na mashabiki unaona mechi hii ni ndogo, lakini wanafika kwa wingi na kuhakikisha kwamba wana Simba hapa tunajazana kuona burudani ambayo iliyokuwa haipo kwa kipindi kifupi. Lakini kwetu wana Simba, kwa kuwa tunaipenda Simba yetu na tunajua boli, tunaiona tumeikosa kwa kipindi kirefu. Unasemaje ndugu yangu?
Shukrani sana MC Pet.
Ni kweli.